As you can see my eyes saizi na flow damu, unaona damu? Damu inatoka toka kidogo kidogo, hadi kwanza hii kitu imekuwa wet, nadai kitu ingine ya kuweka kurudi. Hello, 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 kila mmoja mwenye ananisikia, ananiona. As you can see me, I never thought this will happen, but nimepitia mengi saizi, like I didn't expect I'd just get blind. Nimetoka OC saizi Kenyatta Hospital. I don't know like what really happened after nilikuwa nimeenda sherehe, then ile pesa nilitumiwa 5000 kutoka Nadal. I think haikuwa pesa nzuri. Sijaiona vitu kama hii like ikinitendekea, like I don't see, my eyes is just bleeding blood and I don't know if I can just show you vile mi nakaa, but I'm just afraid. You can just run so so fast, unaweza toka mbio ukimbie. Like ukiona macho yangu saizi, macho zote zimeshikana, alafu kando yake like kuna tushimo shimo tudogo tudogo zinaflowisha damu, and I don't know what's happening to my eyes. I can't see anybody, I can't see anything, my phone I can't see, I can't touch. I've just been helped by day by my friends and neighbors here. My cousins are just around here too. And so I had to call my director, like I told my cousin ampigie director wangu akuja ni shoot video, nikuje niwashow. Then I'm going to hospital next week niende niangaliliwe tena, so I'll just record nikiwa OC. I couldn't do this 'cause nimejipata tu nikiwa OC, nimefungwa macho hivi, like my phone nimeulizwa, nikaingiza, nikapatiana password, wakafungua, wakapigia my around relatives, my brothers around here, and then, oh, I don't know, this is just so much. Hii pesa nadhani like nimepigiana simu to home nikasema hiyo shamba lazima nitakuja kuiona kama kuna place iko nadai wapatiane kuja kuuza kwa huyu madhe, but I just found it like kumbe wamepatiana the other side kwenye nilikuwa nadai kujenga nyumba yangu ndio wamepatiana hiyo shamba wakapatia huyu madhe. Nikasema like nikamwambia budangu naenda nyumbani kuja kuangalia kwenye walipatiana hiyo shamba juu saizi siko around, nilikuwa Nairobi. Saizi nimetoka Nairobi Hospital, Kenyatta Hospital saizi, but at least niko, I can just talk, haikuni affect, haikunifunga throat, but I feel so bad, like nilienda nikakunywa sherehe kidogo, kukunywa pombe kidogo, and this is what really happened to me. I don't know if you can, but I'm just like, I don't know, ni uchungu uchungu hapa kando, ni uchungu sana hapa kando, ni uchungu bado, and I don't know what I'll do, but I really thank God I'm still alive, and I just won, I just fought and fought and I won the enemy. The enemy tried to destroy my life, but there was no way he could just destroy my life. As you can see me saizi, I cannot see anything. I cannot see. Daktari ameniambia you come next week tukuje tuangalie kama there is any resolution. Dawa niko nazo mingi kwa nyumba. But what I really thank is that the doctor walifanya all they could do. They just helped me wash my eyes, do all the things they could do. My eyes saizi nikifungua hizi kafunguka imeshikana, then kuna kaspace kadogo kana flow damu. I think hii kitu like mwenye amebuy shamba ni mchawi, 'cause napata shamba like nimesema tu hiyo shamba nakuja kuiona, then abruptly nikajipata tu like nimetoka kwa nyumba nikaenda, it was just on a sherehe jana usiku, nikaenda sherehe ile ya saa 2 usiku, like kwenda tu kujiburudisha actually, like as youth we can do, kujiburudisha huko nje. So nikaenda club fulani hapa hivi nikabuy tei kidogo, nikasema let me just do some sherehe. I don't know waliniwekea nini drink, but I think there is one this connection there, ama sijui, I don't know. Nimetoka tu like nilizima tu, nilizima, then amka asubuhi I cannot see anything. My eyes ilikuwa ina flow tu some bloody bloody things, damu damu kadogo kadogo kwa hii macho na macho ingine. And then I don't know, like I've just been so I don't know, saizi bado niko high, yes, but sijakataa si yuko high, niko maji kidogo, but the thing is that I cannot see anything. Naambiwa na madaktari ati macho yako inatoa damu ya red, but me I cannot see anything. Like I can just feel there's only some water water, sijui ni nini, sijui kama ni damu ama ni maji. Hii ni nini, director? Mi sijui.
Hiyo ni damu.
Eh?
Hiyo ni damu.
Ni nini eh?
Hiyo ni damu hiyo.
Damu.
Yeah.
Wallahi sijaona vitu kama hizi.
Beautiful.
Kwani huyu madhe mwenye alibuy shamba ya home alikuwa mchawi ama nini? Na hizi kuona by the way, na
Nashindwa hadi you can hear.
hii ni damu.
Yeah, exactly.
Hii ni damu, nimeionja ni damu hii.
Yeah. Yeah, manze.
So like I'm just like huyu madhe, we have to look for the money tumrudishie juu huyu madhe sio mtu mzuri kabisa. Amekuja home na ujeuri yake yote, anakuja anagombana kwetu ati after amekuja amenifanyia like amelipia Sara ajitoe kwetu like alafu abuy shamba like kila kitu ikuwe seti, alafu anakuja anagombana kwetu, anadai kupiga wazazi wangu, anadai kupiga mamangu, anadai kupiga babangu, anadai kupiga watu wa familia hadi shosho. Wallahi shosho, I pity my shosho, like walikuja wakavamia shosho bado huyu madhe, yani ako na ujeuri, ako na, she got guts of coming and fighting at home. Huyu madhe lazima nikuje niangalie. You have to talk this thing, like my parents, they are just on their way coming to come and see me, and then like I don't know what I'll do for this case, and I never expected I'll just be this sort of person. Like I really, I don't know even I feel, I cry, I'm crying inside, but you cannot see my cries. I don't know if you can see. Mi nalia saizi. Sijui hadi, I don't know, my eyes are just so painful. Napitia like my eyes, mi nasikia tu like I don't know what I'll say, but I'm praying God to just restore my eyes, restore my heart, restore my life. Nikuje nikuwe mtu mzuri tena. Eh? So like okay, like we have to call like kina daktari, kina director, kina Lamua kuja waangalie hii kitu. I don't know what is happening to me, but I'm praying like nikuje nikuwe mtu nikuwe sawa saizi, cause I never thought I'll just be blind this way. And then who there I have to go. I confronted her by the way, like I confronted her nikamwambia madhe, nilipewa namba nikampigia nikamwambia, we ulienda ukachagua shamba kwa kupimiwa, kwani wewe ni nani unaenda kupimiwa shamba? Akaniambia you'll never see me or you'll never see my kwenye nimepimiwa huwezi ukaona, na ni ukweli ndo naona ni kama sitaona, but I'll see in the name of Jesus name. Leo ni Sunday, nimeamulia kushoot kitu like I had to go to church nipeleke ile the thing I just found on my home, like hizi mavitu sijui nilikuwa nimeplantiwa kwa nyumba, vitu zinakaa ni za urogi, sijui ilikuwa ya kina Sara ama nani. I think kama sio ni ya Sara ni yule dem Purity mwenye alikuwa ameziweka huko ndani kwa nyumba. So like what I can say is this, how my eyes hizi inakaa inalialia, nasikia tu maji ina flow kwa macho. I can just fit someone here because I cannot see. Who is this?
Shan.
Mambo.
Poa.
So I don't know what, hao ni maneighbor wangu wamekuja kuniona saizi. And then like I really thank them for coming and saying hi. And then I don't know what I should say to you guys. That like before nitoke jana, I just found some people wakiongea sijui nini, whatever they were talking, but mi sijui walikuwa wanaongea kuhusu nini. Walikuwa na wengine wanasema ati Ronny sijui nini. Hebu kwanza nitoe miwani at least muone vile macho yangu inakaa. So wacha tuchukue hizi natumia najifunika nayo before nitoke huku juu itacha like naogopa watu waone like yeah, inakaa scary. And then like napata watu walikuwa wanasema to me sijui nini ati yeah, for real nimeachilia story na Sarah. Sarah saizi I don't have anything to do with her. I don't have anything to do with her. Like my parents saizi nimewasamee, like they have just tried their best, nikakuwa mtu sawa saizi. Saizi niko, it's just on a Sunday. I had to go to church today, but then this really happened to me and I couldn't do anything. Like I couldn't see anything. I couldn't go to church. My house saizi imejaa damu kila mahali, kwa meza kuna damu nini nini. Saizi director amekuja akaniambia twende tushoot nje juu nje unaweza talk flexible, nyumba inanuka damu. Akaniambia this is not good, but tunaweza enda kwa nyumba niwaonyeshe damu, aende awaonyeshe damu. Mi sijui kama ni damu, but nimwambia ni damu imejaa kwa mlango.
But at least damu saizi haiflow sana mingi, ilikuwa imejaa hapa hivyo morning. Naamka hadi kwanza nimeziosha hizi ndevu zangu, zilikuwa zimejaa damu kila mahali. You can see damu bado ziko hapa kidogo, ndio hizi damu nasikia zimeganda hapa. And then hey, I'm just like I'm begging for one who did this to me. Tafadhali, tafadhali nakuomba, nakuomba kabisa, nakusihi. I'm just nakuomba, sijaiomba, but I'm begging you. Yeah, thanks so much, nitapona. Nakuomba sana, like nakuomba sana mwenye ulinifanyia hizi zote, ukuje unisaidie tu, like nikuwe sawa. Like hadi I don't know what I'll do, but oh my God, I'm praying like I don't know, sijui niwaonyeshe vile hii macho yangu inakaa, 'cause I don't know. Wallahi saizi damu nikifungua damu itaflow kuflow kaa kila mahali. Let me just show you what is happening. My eyes is so much blood of it. Let me show you guys. Unaona damu? Damu inatoka toka kidogo kidogo hadi kwanza hii kitu imekuwa wet. Nadai kitu ingine ya kuweka kurudisha by the. Si niende hiyo inaitwaje kwa nyumba.
Sorry bro. Sorry bro, sorry bro.
Niende hiyo serviettes nilikuwa nimeziwekewa. As you can see, so guys, I don't know, I think hii ni maji ama mi sijui. Hii ni maji, mi sijui, director tell me, maybe ni damu ama ni maji, mi sijui. Ni damu.
Eh, bwana.
Shit, shindwe. So guys, as we continue, pray for me, help me with, I don't know, anything, like I don't know what you can help me with, but help me, pray for me, do anything good for me, like, and I'll just be so appreciative. Hey. So as I conclude here, napeana shukrani kwa God and my family for their response. Wamenilipia OC, ilikuwa 14,000, but they just managed wakalipia OC. And then I'm out now, I've just been admitted, niko saizi home. And I don't know, so thank you guys. Direct, I don't know, I want to go to the house saizi niende nilale better.
Yes.
What, Karo?
Yes.
Kuja unisaidie nifike kwa nyumba.